Bismillahi rahmani rahim. Adarsu sabia ashara, somo la 17. Somo la 17 ameanza hapa, ameleta sentensi zenye namba. Namba moja anasema abwabu lmasjidi maftuhatun, milango ya msikiti imefunguliwa, yani yenye kufunguliwa. Abwabu lmasjidi maftuhatun, abwabu ina dhamma moja, maana yake ni mudhafu hiyo, na almasjidi ni mudhafun ilayhi, maftuhatun ndio khabar, kwa abwabu ndio mubtada, mubtadaun maftuhatun ndio khabar. Namba mbili, liman hadhihi albuyutu aljadidatu, ni za nani hizi nyumba mpya? Liman hadhihi albuyutu aljadidatu, ni za nani hizi nyumba mpya? Hiya, hizo nyumba hizo, limudiri sharikati, ni za mwenyekiti wa shirika. Hiya, hizo nyumba mpya, limudiri sharikati, ni za mudiri wa shirika, mwenyekiti wa shirika. Li mudiri, mudiri ni mudhaf, asharikati mudhafun ilayhi. Hiya ni mudiri sharikati, hizo nyumba ni za mudiri wa shirika. Namba tatu, annujumu jamilatun, nyota ni nzuri. Annujumu jamilatun, nyota ni nzuri. Namba nne, hadhihi durusu sahlatun, haya masomo ni mepesi. Hadhihi durusu sahlatun, haya masomo ni mepesi. Hadhihi durusu sahlatun, haya masomo ni mepesi. Namba tano, fil hindi lughatun kathiratun, India kuna lugha nyingi. Fil hindi lughatun kathiratun, India kuna lugha nyingi. Fil hindi, India, lughatun kathiratun, kuna lugha nyingi. Namba sita, aina alkutubu aljadidatu, viko wapi vitabu vipya? Aina alkutubu aljadidatu, viko wapi vitabu vipya? Aina alkutubu aljadidatu, viko wapi vitabu vipya? Hiya fil maktabati, hivyo vitabu viko maktaba. Hiya, hivyo vitabu hivyo, fil maktabati kwa kasra, viko maktaba. Hiya fil maktabati, hivyo vitabu viko maktaba. Namba saba, tilka sururu maksuratun, vile vitanda ni vyenye kuvunjwa. Tilka sururu, vile vitanda, maksuratun ni vyenye kuvunjwa. Maksuratun. Almaktabu maksurun, meza imevunjwa. Au asariru maksurun, kitanda kimevunjwa, lakini vikiwa vingi sababu ni vya kike na kuwa maksuratun. Namba nane, as-saatu alyabaniyatu rakhisatun, saa ya Japan ni bei rahisi. As-saatu alyabaniyatu rakhisatun, saa ya Kijapan, maana saa kutoka Japan, rakhisatun ni ya bei rahisi. Hadhihi alhumru au hadhihi alhamiru, hawa punda wakiwa wengi, lilfallahi ni wa mkulima. Hadhihi alhumru, hawa punda, au hadhihi alhamiru, hawa punda, lilfallahi ni wa mkulima. Kwa humurun au hamirun ni wingi wa himarun, punda mmoja. Himarun akiwa wengi, humurun au hamirun. Namba 10, aina kutubukunna ya akhwatu, viko wapi vitabu vyenu enyi madada? Aina kutubukunna ya akhwatu, viko wapi vitabu vyenu enyi madada? Hiya fil fasli, hivyo vitabu viko darasani. Hiya fil fasli, hivyo vitabu viko darasani. Namba 11, hadhihi kutubi, hivi ni vitabu vyangu. Hadhihi kutubi, hivi ni vitabu vyangu. Watilka kutubu ukhti, na vile ni vitabu vya dada yangu. Watilka, na vile, kutubu ukhti, ni vitabu vya dada yangu. Hadhihi kutubi, hivi ni vitabu vyangu. Watilka, na vile, kutubu ukhti, ni vitabu vya dada yangu. Kutubi, vitabu yangu mimi. Kutubu ukhti, vitabu vya dada yangu. Kumetumia hadhihi na tilka kwa sababu anaashiria vitu ambavyo havina akili vingi, viko vingi. Hadhihi kutubi wa tilka kutubu ukhti. Namba 12, hadhihi makatibu tullabi, hizi ni meza za wanafunzi. Hadhihi makatibu tullabi, hizi ni meza za wanafunzi. Maktabu ni meza moja, zikiwa nyingi makatibu. Hadhihi makatibu tullabi, hizi ni meza za wanafunzi. Namba 13, fi hadha shari'i, katika huu mtaa. Fi hadha shari'i, katika huu mtaa.
Fanadiqu kabiratun, kuna hoteli kubwa. Fanadiqu kabiratun, kuna hoteli kubwa. Hoteli funduqun, hoteli moja, zikiwa nyingi fanadiqu. Kwa fi hadha shari, kuna katika huu mtaa fanadiqu kabiratun, hoteli kubwa, maana hoteli nyingi kubwa kubwa. Tamarinu, mazoezi. Anasema namba moja, ajib anil asilati alatiyati, jibu maswali yafuatayo. Namba moja, aina alkutubu aljadidatu, viko wapi vitabu vipya? Aina alkutubu aljadidatu, viko wapi vitabu vipya? Kwa mujibu wa hii habari hapa kwenye sentensi namba 6 anasema hiya fil maktabati, hivyo vitabu hivyo vipya viko maktaba. Au unaweza kusema alkutubu aljadidatu fil maktabati, vitabu vipya viko maktaba. Namba mbili, liman hadhihi albuyutu alkabiratu, ni za nani hizi nyumba kubwa? Liman hadhihi albuyutu alkabiratu, ni za nani hizi nyumba kubwa? Kwenye habari hapa ukitazama hakuna albuyutu alkabira, zipo albuyutu aljadidatu, nyumba mpya. Unaweza kusema hivyo hivyo, hiya, hizo nyumba mpya, limudiri sharikati, ni za mwenyekiti wa shirika. Au unaweza kusema albuyutu alkabiratu, nyumba kubwa, limudiri sharikati, ni za mudiri wa shirika, mwenyekiti yule, mkurugenzi, kiongozi wa shirika. Namba tatu, abwabu sayarati maftuhatun, je, milango ya gari ni yenye kufunguliwa? Abwabu sayarati maftuhatun, je, milango ya gari ni yenye kufunguliwa? Kwa hapo utajibu aidha naam au la. Kwa mujibu wa habari ndio imefunguliwa, kwa utasema naam, ndio. Unaweza kaishia hapo hapo au unaweza kuongeza hiya maftuhatun, hiyo milango ni yenye kufunguliwa. Namba nne, aina aqlamu almudarrisi, ziko wapi kalamu za mwalimu? Aina aqlamu almudarrisi, ziko wapi kalamu za mwalimu? Nikitazama kwenye habari hapa hakuna sehemu ilipoandikwa, kwa unaweza kujibu tu kwa kutunga hiya ala almaktabi, hizo kalamu ziko juu ya meza, mfano hivyo. Kwa sentensi zilizobakia hizi zote nazo tutazijibu na kutuma sauti kwa admin insha Allah. Sentensi namba 2 anasema hawil almubtadaa, badilisha mubtada fi kullin min aljumal alatiya ila jam'in, katika kila sentensi miongoni mwa sentensi zifuatazo kwenda kwenye wingi. Mithalun, mfano, albabu maftuhun, mlango ni wenye kufunguliwa. Albabu maftuhun, mlango ni wenye kufunguliwa. Mlango wingi wake alabwabu. Kwa hiyo alabwabu kwa sababu ni mingi, milango mingi inakuwa ni maftuhatun, milango ni yenye kufunguliwa. Alabwabu maftuhatun, milango ni yenye kufunguliwa. Sentence namba moja, hadha qalamun jadidun, hii ni kalamu mpya. Hadha qalamun jadidun, hii ni kalamu mpya. Kwa hiyo kwa wingi itakuwa hadhihi aqlamun jadidatun, hizi ni kalamu mpya. Hadhihi aqlamun jadidatun, hizi ni kalamu mpya. An-najmu jamilun, sentence namba 2 hiyo. An-najmu jamilun, nyota ni nzuri. An-najmu jamilun, nyota ni nzuri. Katika wingi an-nujumu, an-nujumu, hiyo ndio mubtada, jina la mwanzoni mwa sentence. An-najmu wingi wake an-nujumu. An-nujumu jamilatun, nyota ni nzuri. Dhalika kitabun qadimun, kile ni kitabu cha zamani. Dhalika kitabun qadimun, kile ni kitabu cha zamani. Kitabu ni wingi wake ni kutubun. Kwa kutubun itakuwa ni hadhihi. Kwa mubtada yetu inatoka kuwa dhalika kwenda kuwa tilka, vitu vingi visivyokuwa na akili vilivyokuwa mbali. Kwa itakuwa tilka kutubun qadimatun, vile ni vitabu vya zamani. Tilka kutubun qadimatun, vile ni vitabu vya zamani. Namba 4, dhalika albaitu jamilun, ile nyumba ni nzuri. Dhalika albaitu jamilun, ile nyumba ni nzuri. Katika wingi itakuwa tilka albuyutu, zile nyumba, jamilatun ni nzuri. Tilka albuyutu jamilatun, zile nyumba ni nzuri. Tilka albuyutu jamilatun, zile nyumba ni nzuri. Namba 5, hadha darsu sahlun, hili somo ni jepesi. Hadha darsu sahlun, hili somo hili sahlun, hili somo ni jepesi. Kwa wingi itakuwa hadhihi durusu, haya masomo. Hadhihi ad-durusu sahlatun, haya masomo ni mepesi. Namba sita, dhalika aljabalu baidun, ule mlima, lile jabali liko mbali. Dhalika aljabalu baidun, lile jabali liko mbali. Jabalun wingi wake ni jibalun, aljibalu. Kwa itakuwa tilka aljibalu, yale majabali, ile milima, baidatun, iko mbali. Tilka aljibalu baidatun, ile milima iko mbali. Hivyo hivyo utasoma kuanzia namba 1 mpaka mwishoni hapa namba 13. Tutazifanya hizi sentensi, tutazibadilisha katika wingi na tutatuma sauti yako hiyo kwa admin insha Allah. Swali namba 3 tunasema dha fil amakin alkhaliyati, weka katika sehemu zilizokuwa wazi, fima yali, katika kile kinachofuata, akhbaran munasibatan, habari zenye kunasibiana. Maana hapa ameshakuwekea jina la mwanzoni mwa sentensi, nataka uweke jina la kumalizia ili kukamilisha sentensi iweze kuwa na maana sahihi. Namba 1 ameweka albaitu, nyumba. Albaitu, kwa hapo unaweza kuandika albaitu jadidun, nyumba ni mpya, au albaitu qaribun, nyumba ipo karibu, au albaitu jamilun, nyumba ni nzuri. Namba 2, an-nujumu, nyota nyingi hizo. An-nujumu ba'idatun, mfano hivyo, ziko mbali, nyota nyingi, nyota ni zilizokuwa mbali, an-nujumu ba'idatun. Namba 3, albabu, mlango. Albabu maftuhun, mlango ni wenye kufunguliwa, au albabu mughlaqun, mlango ni wenye kufungwa. Namba 4, alqalamu, kalamu hiyo, kalamu moja. Alqalamu jadidun, kalamu ni mpya, mfano hivyo. Albuyutu, namba 5, albuyutu jadidatun, nyumba ni mpya, nyumba nyingi hizo, jadidatun. Namba 6, alabwabu, milango mingi. Alabwabu maftuhatun, milango mingi ni yenye kufunguliwa, au alabwabu mughlaqatun, milango ni yenye kufungwa. Asayaratu, magari hayo. Asayaratu jamilatun, magari ni mazuri. Asayaratu jamilatun, magari ni mazuri. Kisha namba 8, almindilu, leso hiyo. Almindilu nadhifun, leso ni safi. Namba 9, alfanadiqu, hoteli nyingi hizo. Alfanadiqu jamilatun, mfano hivyo, hoteli ni nzuri, hoteli nyingi hizo. Alfanadiqu jamilatun. Namba 10, atulabu, wanafunzi. Atulabu, wanafunzi wengi. Atulabu jududun, wanafunzi ni wapya. Atulabu jududun au atulabu muslimuna, wanafunzi ni Waislamu. Atulabu muslimuna. Namba 11, alqumsanu. Alqumsanu ni wingi wa kanzu. Kanzu moja ni alqamisu, qamisun, zikiwa nyingi alqumsanu. Alqumsanu jadidatun, kanzu ni mpya. Alqumsanu jadidatun. Namba 4, hati, leta, jamaa alkalimat alatiyati, wingi wa maneno yafuatayo. Babun, mlango mmoja, ikiwa mingi abwabun. Baitun ni nyumba moja, zikiwa nyingi buyutun. Baitun buyutun. Najmun ni nyota, zikiwa nyingi nujumun. Qalamun ni kalamu moja, zikiwa nyingi aqlamun. Maneno haya mengine yaliyobakia utayasoma na kutuma wingi wake kwa sauti kwa admin insha Allah. Alkalimatu aljadidatu, maneno mapya. Asharikatu ni shirika. Asharikatu wingi wake sharikatun, mashirika mengi, au asharikatu ikiwa na alif na lam. Asharikatu. Rakhisun ni rahisi, maanake yenye bei nyepesi. Mudiru sharikati ni mwenyekiti wa shirika. Mudiru sharikati. Alqamisu ni kanzu, zikiwa nyingi qumsanun au alqumsanu, kanzu nyingi. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam.